Naitwa Stella Othman Mgumia, meneja wa Machinga Complex. Napenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwa viongozi wetu wa serikali, mkuu wetu wa wilaya, kama ambavyo mmeona amekuja kuzindua taa zetu za barabarani. Huu ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo inawafanya wakurugenzi wote wa jiji la Dar es Salaam kuhakikisha kwamba wanaboresha maeneo yetu ya masoko pamoja na mitaa yote inayotuzunguka iwe na mwanga mzuri kwa taa za barabarani ili kuweza kuleta ulinzi, lakini pia kwenye masoko yetu kuruhusu wafanyabiashara kufanya biashara masaa 24 kwa kupitia agizo la mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye alielekeza mapema kabisa kwa kuzingatia kundi hili maalum wanatakiwa wasiwe wanabanwa katika kufanya biashara zao. Wakati wote ambao wanaweza kufanya biashara basi waruhusiwe, wapewe ulinzi, lakini waboreshewe mazingira. Kwa hiyo mazingira sasa yamekuwa bora, mazingira yamekuwa rafiki, wanaweza kufanya biashara masaa 24. Tumeona maeneo mbalimbali, soko la Kariakoo sasa linakwisha na lenyewe lina taa za barabarani, lakini Machinga Complex nayo imekuwa ndio mfano. Sasa hivi tunaanza biashara masaa 24 kama ambavyo amezindua mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya Mpogolo. Na tayari Machinga Complex tumeshapata wafanyabiashara wachache ambao wameanza kufanya. Na wakaribisha sana wafanyabiashara wengine ambao mnafanya biashara huko pembezoni. Sasa hivi naona barabara nyingi zinatengenezwa, barabara zinajengwa maeneo yasiyo sahihi, mko huko mnafanya biashara kwa shida. Machinga Complex ni eneo lenu sahihi. Na sasa hivi serikali imeamua kuwaboreshea zaidi. Karibuni sana Machinga Complex ili muweze kufanya biashara masaa 24. Wale watakaofanya usiku wanaruhusiwa waje hapa sasa, waombe nafasi zipo. Soko letu liko wazi wakati wote, meneja nipo wakati wote, kuanzia saa 12 mpaka saa 2 usiku nitakuwepo kwa ajili ya kukuhudumia. Karibu, njoo ujaze form, uombe nafasi, tuingie mkataba, tufanye biashara zetu masaa yote, kwa sababu hapa sasa hivi pamekuwa katikati, pamekuwa center. Angalia, tuna vituo vyote vya magari, tuna kituo cha mwendokasi, lakini tuna kituo cha Machinga Complex hapo nyuma, na wakati wote tuna usalama pia. Tuna usalama wa taa, lakini tuna usalama wa askari. Tuna vituo vya polisi ambavyo viko karibu. Tuna kituo cha polisi Pangani, tuna kituo cha polisi Karume. Kwa hiyo ukiwa hapo ukifanya biashara zako masaa 24 utakuwa salama, mnunuzi pamoja na mfanyabiashara. Machinga Complex liwe chaguo lako. Karibuni sana, nawakaribisha na nawatakia heri ya mwaka mpya 2025, uwe mwaka wa mabadiliko na wenye kukuza uchumi kwa wafanyabiashara ndogo ndogo. Asanteni sana.
Niwatakie kila laheri na maandalizi mema ya kufikia mwaka mpya 2025. Ndani ya jiji la Dar es Salaam, kama ambavyo tumekuwa tukiahidi na kusema kwamba tunataka kila mtaa, kila eneo liwake taa na liwe na mwanga. Na hapa nyuma yangu utaona ni juhudi kubwa ambazo tunaendelea kuzifanya sisi kama jiji la Dar es Salaam kuhakikisha kwamba kuna mwanga, lakini tunapendezesha kila eneo lililoko ndani ya jiji letu. Na kama mnavyoshuhudia ni kwamba hii ni sehemu tu ya eneo ambalo kimsingi tumeanza kulipendezesha. Na mambo haya mara nyingi tunaona kwa wenzetu, lakini sasa ndani ya jiji la Dar es Salaam mambo haya yanaonekana. Lakini nitoe wito kwa sababu nia na madhumuni ya kufanya jiji letu liwe na mwanga wakati wote ni kuhakikisha wananchi, wafanyabiashara wanafanya biashara masaa 24, mchana iwe kama usiku na usiku iwe kama mchana. Na hivyo kwa nguvu hii ambayo tunaendelea nayo katika kuhakikisha kwamba kila eneo lina mwanga, niweke msisitizo kwamba wafanyabiashara wajitokeze kwa wingi. Swala la usalama, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ametuhakikishia kwamba kutakuwa na usalama wa kutosha. Mkuu wa mkoa ametuhakikishia kutakuwa na usalama wa kutosha.
Na hivyo mji wetu unakwenda kubadilika. Mwaka 2025 tunaamini wafanyabiashara na wakazi wa jiji la Dar es Salaam wataona matunda ya serikali yao chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anaendelea kufanya kazi kubwa ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini maeneo mengine.